Likiendelea huko mkoani Mara katika kata ya tatu za awali za Makoko, Buhare na Mwisenge likikamilika. Mkurugenzi wa manispaa ya Musoma Dr. Alfan Haule amesema zoezi hilo limefanikiwa kwa kiwango kikubwa licha ya kuwepo kwa dosari ndogo ndogo. Dr. Haule amesema lengo la manispaa ya Musoma ilikuwa ni kuandikisha wananchi 18,000 kwenye kata tatu za awali, na mpaka mchana wa leo zaidi ya wananchi 17,400 walikuwa tayari wameshaandikishwa. Tuungane na Emmanuel Amasi kwa taarifa zaidi kutoka Mara.
Ubora wa kadi zinazotolewa kwenye zoezi la kuandikisha wananchi kwenye daftari la kudumu la wapiga kura umewavuta wengi kujitokeza kwenda kujiandikisha. Katika manispaa ya Musoma zoezi linatajwa kwenda vizuri na kasoro ndogo zilizojitokeza zilipatiwa ufumbuzi haraka na wananchi wengi wamehamasika kwenda kujiandikisha bila kulazimishwa.
Ila kwa bahati nzuri kwa siku ya leo wameongeza mashine nyingine, ndio maana watu tumegawanyika na watu ndio maana tunawahi kuondoka. Lakini kwa maoni zaidi tunaomba waongeze mashine kwenye vituo ili watu waweze kupata haki yao ya kujiandikisha.
Naona linaendelea, lakini bado mitambo inasumbua sumbua. Toka juzi watu tuko hapa, mitambo inasumbua, naandikisha watu wachache, tunamaliza tena mitambo inasumbua, tunarudi nyumbani. Wengine tunalala hapa toka asubuhi, tuko hapa, yani sisi wajawazito tumeshahangaika sana.
Tulikaa sana kwa muda mrefu hapa, tulilala hapa ndani ya siku kama tatu hivi, tukawa tumelala hapa tunasubiria mashine, lakini mashine kama mashine imekuja jana. Baada ya mashine kuja jana ndo tumeandikisha, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamebakia. Baada ya wengi ambao hawajajiandikisha ndo wengi, na ambao tumejiandikisha sisi ndo wachache. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kutuongezea sisi mashine ili tuweze kufanyiwa kazi.
Mkurugenzi wa manispaa Musoma Dr. Alfan Haule anasema kwa kata tatu za awali kati ya kata 16 zoezi limefanyika kwa ubora.
Zoezi kwa kweli limeanza vizuri. Kulikuwa kuna changamoto ndogo ndogo za mashine hizi, kukosa mawasiliano na tume ya jana. Bahati nzuri mafundi walikuwepo hapo, wamezirekebisha. Kwa hiyo uandikishaji unaenda vizuri na tunategemea tutavuka lengo la uandikishaji kama kasi tutakwenda nayo hiyo hiyo kama ambayo tunaenda nayo sasa hivi. Kama unavyoona mwenyewe kwenye kituo hiki cha hapa, wapiga kura wanaendelea kuandikishwa na nafikiri mpaka saa 8 watakuwa wameshabakia wachache sana.
Je, kuhusu malalamiko ya vijana kujitokeza na kwenda kupanga foleni na baadaye kuuza nafasi hiyo kwa shilingi 5,000 hadi 10,000 kwa watu wenye haraka, nini kauli ya manispaa Musoma?
Kwa hiyo wale wote ambao wanafanya mchezo huo tunawaagiza kwamba wasifanye hivyo, kwa sababu ikijitokeza mtu uko kwenye mstari na unafanya biashara hiyo ya kuwahi kwenye kituo ili uje uuze hiyo nafasi yako, mimi naamini kwamba sheria itachukua mkondo wake. Nitaripoti kwenye vyombo vya dola ili waweze kuchukua hatua.
Salala 9-10 ni je, kadi hizi zitatumika kufanyia nini? Sikiliza kali hii kutoka kwa dada huyu.
Yaani hata chakula watu wanashinda hapa kwa ajili ya hizi nanili kadi za kupiga watu wapate kuwa wanasafiri, zinasaidia sana. Usipokuwa na hiyo kadi haiwezekani kabisa.
Kutoka Musoma Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.